Ni lazima tukijue kwanza chama ni nini. Chama chetu cha Mapinduzi kimuundo kinaundwa na jumuiya tatu zinazosemeka. Kuna jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya UWT. Lakini ipo jumuiya imeandikwa kwenye katiba ambayo sisi mara nyingi ukiwauliza watu hii jumuiya umeisemaje, unaweza ukakuta hata haitamkwi wala haizungumzwi, ingawa tumeitilia mkazo sana mpaka tukasema watu waishughulikie iunde uongozi wake. Inaitwa jumuiya ya sehemu ya wazee wa Chama cha Mapinduzi. Jumuiya hizi nne ndizo zinazofanya Chama cha Mapinduzi kikawa chama kwa kipindi chote hiki mnachokiona kimekuwa kinakuwa na kinaendelea kuongoza nchi. Kwa sasa nchi tunasema tuna uhuru wa miaka 60 sasa, lakini imeongozwa yote bahati nzuri na chama hiki hiki kikiwa kimetanguliwa na chama cha TANU na Afro Shirazi, na baadaye vile vyama vikajibadilisha kwa kuungana na kuzaa Chama cha Mapinduzi mwaka 77. Sasa chama hiki kimekuwa na muundo. Jumuiya hizi za chama zimepewa majukumu yake, na kila katika ngazi ya chama, ukianzia kwenye tawi na shina, katibu wa chama wa ngazi hizo ndiyo msimamizi wa zile jumuiya nyingine nne. Sasa katika maeneo mengi ambayo nimepita, unamsimamisha katibu, unamwambia katibu, katibu wako wa umoja wa vijana yuko wapi? Anasema, taarifa nilimpa lakini sijui aliko. Katibu wa UWT, taarifa nilimpa lakini sijui aliko. Katibu sijui jumuiya ya wazazi anasema niliwapa wote taarifa. Sijui tumeelewa. Sasa kama baba kwenye nyumba hajui watoto wake waliko, hiyo nyumba iko salama? Hiyo nyumba iko salama? Kwa hiyo hili na lenyewe la kimuundo limekuwa linatuletea shida. Ukisoma kwenye kazi za katibu, tena katibu kata, katiba yetu ukifungua ibara ya 57 ibara ndogo ya 5, katika majukumu ya katibu anasema atashughulikia masuala yote ya organization ya CCM katika kata, ambayo ni masuala ya wanachama, kufuatilia vikao vya chama na kusimamia jumuiya za CCM na wazee wa chama. Sasa moja kati ya kazi ya katibu ni kuzisimamia jumuiya hizo tatu pamoja na jumuiya ya wazee. Vitu hivi havikuwekwa kwa bahati mbaya. Vitu hivi, mwenyekiti, vimewekwa kwa ajili ya kutekeleza malengo na madhumuni ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kina madhumuni 19. Lakini malengo na madhumuni hayo 19, kubwa na la kwanza, kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu kwa Tanzania bara na visiwani, na hatimaye kuunda nini? Dola. Kwa hiyo kumbe madhumuni ya kuundwa chama chetu ni kwa ajili tu ya kushinda hizo chaguzi za serikali za mitaa. Tukishinda serikali za mitaa, tunaunda serikali za mitaa. Tunakuwa na mwenyekiti wa halmashauri wa chama fulani, tunakuwa na madiwani wa chama fulani, na yule mwenyekiti wa halmashauri ndio tunamkabidhi asimamie uendeshaji wa halmashauri kwenye eneo husika. Tukishinda serikali kuu ndio tunaunda serikali, tunamtoa rais ambaye na yeye anaunda idara mbalimbali.
Wakiwepo mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wale wote wamewekwa kwa ajili ya kumsaidia rais kutekeleza majukumu yake ambayo chama kimempa.
Ni kuangalia uhai wa chama na jumuiya zake, lakini pia maendeleo kwa ujumla na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi kama katibu wa vijana pia nizidi tu kuwakumbusha jumuiya ya vijana pamoja na jumuiya zingine kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kama ni mwaka wa uchaguzi, tunapaswa tujiandae kikamilifu kwa ajili ya uchaguzi. Nadhani jumuiya yetu ya vijana kama mnavyojua ni jumuiya ambayo inawaandaa vijana kwenda kuwa viongozi baadaye wa leo na wa kesho. Na jumuiya yetu ina umri. Ninaamini Masunga, kwa kipindi chako cha uwenyekiti wa vijana miaka 5, una jeshi kubwa la vijana ambao umewaandaa kwenye matawi yenu kwa ajili ya kuhamasisha vijana kujitokeza kugombea nafasi za uongozi, lakini pia kuhimiza na kuhamasisha vijana. Tuna changamoto kubwa sana kwenye jumuiya yetu kwenye swala la ulipaji wa ada ya wanachama pamoja na uingizaji wa wanachama, na hasa viongozi mnakuwa ni mko nyuma sana katika swala la ulipaji wa ada, lakini pia swala la ufanyaji wa vikao. Mimi najua kwamba mmefanya vikao unapopata taarifa za mitasari ya kikao, lakini mpaka leo miaka 5 tunamaliza TULA, sijawahi kupata muhtasari wowote wa kikao mlichofanya. Kwa hiyo kwa staili hiyo unajua kabisa hapa jumuiya imekufa. Lakini swala la uingizaji wa wanachama, leo tunaenda miaka 5 tumemaliza, hakuna hata mwanachama mpya mmoja ameingia ndani ya jumuiya ya TULA. Lakini ulipaji wa ada, sasa unajiuliza, tuna viongozi kweli? Kiongozi anakaa mfululizo miaka 5 bila kulipa ada, huyo ni kiongozi? Kwa hiyo twende tukawakumbushe wajibu wa wanachama wa jumuiya. Lakini wajibu mwingine, kwa sababu utaratibu wa mwaka huu wa kugombea unatakiwa umesajiliwa kwenye mfumo wa kielektroniki. Nina imani kwamba kwenye maeneo yetu kuna simu. Kwa hiyo unapokwenda kusajiliwa kwa maana ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wewe kiongozi au mwanachama wa jumuiya pia unaenda na kadi yako ya jumuiya, unasajiliwa moja kwa moja, kwa sababu tunasajiliwa kwa mfumo mmoja, unaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa kielektroniki. Itakuwa ni kigezo mojawapo cha kukupa sifa ya kuweza kugombea nafasi zingine. Ningekuwa na mambo mengi ya kuongea kwa sababu hii ziara sio ya kwangu, ni ziara ya mwenyekiti wa secretariat.
Ndani ya ajenda ya uchaguzi inabeba na ajenda ya uingizaji wanachama, vikao, ulipaji ada. Nikiangalia hapa sura zote, katibu wangu na mwenyekiti mko hapa, ni sura za wazazi. Lakini inakuja kuleta sitofahamu, unakuta hatuna wanachama wa jumuiya ya wazazi. Uhamasishaji unakuwa hafifu. Hapa moja kwa moja nikiuliza wangapi wana kadi za wazazi, sidhani kama nitapata hata mmoja. Tunaonekana jumuiya ya wazazi, lakini ni jumuiya iliyolala. Jumuiya ya wazazi ni jumuiya ya maadili ndani ya jumuiya zote na chama kwa ujumla, lakini tunakuwa tuko nyuma. Mama zangu, unakuwa UWT unaruhusiwa kuwa wazazi, unakuwa ndani ya chama unaruhusiwa kuwa wazazi. Kwa hiyo nitaomba viongozi wangu wa jumuiya ya wazazi, jitahidini kuingiza wanachama, jitahidini kulipia, walipia ada, jitahidini waingie kwenye mfumo wa elektroniki. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tutakuwa makini kuangalia ni nani mwanachama wa jumuiya ya wazazi akiwemo kwenye chama. Analipia kadi ya chama na pale pale anahakikisha amelipia kadi ya umoja wa wazazi. Naendelea kuhamasisha tena. Hakikisheni matawi yote mmefanya sensa kupata wanachama walio hai na ambaye sio hai ili waweze kulipia zile kadi za wazazi.
Ndugu zangu, mimi napenda tu niwakumbushe mama zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kama alivyotangulia kusema mwenzangu. Kina mama tukajitokeze kwa wingi, tugombee nafasi.
Nafasi ziko wazi. Nafasi hizi ni za kila mmoja. Kila mwanachama ana wajibu wa kugombea nafasi yoyote pindi tu zitakapotangazwa. Kina mama, mjitokeze bila woga. Najua sisi kina mama kwanza ni waadilifu, pili tuna ile hofu ya Mungu, tukipewa nafasi tunazitumikia vizuri. Kina mama tujitokeze kwa wingi, tujaze hizo nafasi zitakapotangazwa ili tuweze kushika madaraka, tuweze kuongoza jumuiya yetu ya Chama cha Mapinduzi na ngazi zingine ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndugu katibu, nashukuru sana kwa ujio wako. Nashukuru sana, umenirahisishia kazi ambayo hapa saa nyingine tungebaki sisi humu tunaumana meno, lakini umetueleza mwenye masikio na mwenye macho. Naombeni tuiweke mbele TURA, tuache maslahi yetu ya vyeo. Hivi vyeo wanakwambia hivi, hivi vyeo ni sana koti la kwazima, muda wote mtu anachukua koti lake. Mimi napenda Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa makatibu wangu wote wa UWT, vijana, wazazi, kwa kweli nashukuru sana kwa kuja hapa, amenirahisishia kazi ya tarehe 19, kutokuwa na mikono, kutokuwa na manunguniko. Majibu yote tumepewa, lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila. Mheshimiwa, mimi namshukuru sana mheshimiwa wangu diwani kwenye hili swala la mazingira, hatua aliyoichukua kwa ukweli mimi namshukuru sana, mpongeza. Na hamna hapa kijijini kwetu anayemsema vibaya, kaweka heshima kwanza ya TURA kama ipo hiyo, nalisema leo mpaka kesho mjana, kwa sababu sio vizuri mtu akifa ndio unasema. Mimi nasema kabisa kwa kweli heshima iliyochukua hii kwa sisi tuliokuwa pale, hili swala kuhusu misitu yetu hii limetuhangaisha miaka na miaka, jibu na jibu, lakini kaja kututengulia kitendawili. Juzi Mheshimiwa Katibu, nimekutana na kina mama wawili wametoka kwenye pori la hapa la shule, wamebeba mifuko. Nikauliza mmebeba nini? Wakasema tumeenda kuchuma uyoga humu. Lakini bila ubunifu wa Mheshimiwa Kereja diwani wangu, saizi hapo ungekuta mahindi hapo hivi. Action iliyochukua na mpaka sasa anachukua juu ya hilo, halina mgogoro wala TURA pale hakuna mgogoro. Kuna mgogoro kuhusu mazingira? Na mheshimiwa, tungesema mambo mengi sana. Hata watu hawa ambao waliokwenda kule, baadhi yao hata kama kuambia hivi, walionunua wakae kila mmoja kwenye mgongo. Alitumia hiyo mbinu mheshimiwa mbunge alikuja na mwenyekiti wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri, watu walikaa hivi, hakuna mtu aliyosingiziwa.